Hujambo mpenzi mtazamaji popote ulipo, ikiwa sasa imetimia saa 4 na dakika 20 saa za Afrika Mashariki. Natumai kwamba siku yako inakuendea vyema. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga, ambapo ni taarifa pamoja na mahojiano, na mada hii leo ni kuhusiana na maslahi ya wanafunzi wasio na uwezo wa kuona humu nchini. Hali ikoje? Takwimu kutoka kwa shirika la watu wasioona sio za kuridhisha, ikizingatiwa kwamba zaidi ya wanafunzi 30,000 hawako shuleni. Tatizo liko wapi? Ndiposa hapa kwenye studio ninalo jopo ambalo lina ueledi kuhusiana na maswala ya kumlea mtoto asiye na uwezo wa kuona. Sera zikoje? Tatizo kubwa liko wapi? Karibuni sana. Ninaye Ivan Omondi, yeye ni kiongozi wa utetezi katika shirika la kuwashughulikia watu wasioona humu nchini. Karibu sana Ivan.
Asante.
Na pia tunaye Alice Awinja, yeye ni mzazi, atatueleza changamoto za kumlea mtoto asiye na uwezo wa kuona, safari ya kumtafutia shule na gharama ya kumsomesha huyu mwanafunzi ikoje. Karibu sana Alice.
Asante.
Mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga na bila kupoteza muda tunaingia kwenye mjadala. Kama nilivyoanza kueleza ni kwamba wikendi mlikuwa katika eneo la Naivasha, shirika la kuwashughulikia watu wasio na uwezo wa kuona, mlizuru eneo la Naivasha na kuna hizi takwimu ambazo mmezitoa, zaidi ama takriban ya wanafunzi 37,000 hawako shuleni. Tatizo liko wapi? Tuanze na wewe Ivan.
Asante sana. Na jambo kuu ni kwamba tatizo kubwa ni tunaweza sema ndio awareness creation. Kuna wazazi wengi wenye wameweka watoto wao nyumbani na watoto wanafaa kuwa shuleni. Jambo linasumbua watu ni vifaa vya kusoma kama kwa watoto wanaoishi na ulemavu wa macho. Kama kawaida Agnes, nafikiri unatumia bairo kama mtu yote mwingine mwenye anaweza andika, mwenye ako na uwezo wa kuona. Bairo lako ni shilingi 20, kweli?
Ukweli.
Bairo ya mtu mwenye anaishi na ulemavu wa macho ama mtoto anaishi na ulemavu wa macho ni takriban 150,000, 150,000. Unaona hiyo kwanza ni na shirika la Ministry of Education inafanya juhudi kuhakikisha watoto wako shuleni. Kuna education, free primary education, lakini tutasema is it free? Is it free for persons ama watoto wenye wanaishi na ulemavu wa macho? Unaona, hiyo ni jambo la kwanza. I think kuna mambo yenye Alice anaishi na mtoto wa ulemavu anaweza kueleza, atatueleza ni mengi.
Atatuelezea.
Sasa kama shirika tuko na hilo jukumu na tunasaidiana na serikali, na serikali pia hatutasema wafanyi chochote. Serikali inaweka juhudi mingi sana kuhakikisha watoto wako shuleni, lakini sasa tuna create awareness kwa wazazi na kwa watu wanaishi kwa jamii kuhakikisha watoto wao wako shuleni. Tunawaomba waweze kupeleka watoto shuleni, waweze kufanyiwa assessment, waweze kuwa kama watoto wengine. Yes.
Kwa hii idadi ya wanafunzi 37,000 ni wale ambao kwa wakati mmoja walikuwa wameshaingia shuleni kisha wakasitisha masomo yao, ama ni wale ambao bado hawajaingia hata kwa mara ya kwanza?
Nafikiri ni wote, kwa sababu kuna wale wenye wanapata changamoto za macho wakiwa wako shuleni, na kwa sababu hawajui pahali pa kupeleka watoto ama juhudi za kuweza kuendelesha masomo ya hawa watoto, wanaweka watoto nyumbani. Pia kuna watoto wanazaliwa na ulemavu. Wakati wa kuzaliwa na ulemavu, pia tunaweza sema kwa jamii awareness haiko, so mzazi hajui apeleke mtoto wapi, na hiyo ndio changamoto kuu tunaona kwa society yetu. Yes.
Hayo yote tutakuwa tunajibu kwa minajili ya mtazamaji aweze kujua na kufahamu, hata yule ambaye labda ako na yule mtoto hajui pa kumpeleka, wakati tutakapokuwa tunamalizia kipindi atakuwa anajua atampeleka wapi.
Kweli.
Ali, sasa wewe kama mwenye kisa, wewe ni mzazi, mtoto wako, mtoto wa kiume ana umri wa miaka 12. Tueleze safari imekuwaje tangu ulipojifungua ukajua kwamba huyu hana uwezo wa kuona na hadi sasa ikafika wakati sasa kumtafutia shule.
Mwanangu nilijifungua vizuri mwaka wa 2012. Alikuwa mtoto healthy, lakini ilifika wakati ninapoenda kumwotesha jua, ana macho yake yanamwaga machozi sana kwa wingi, so nikaanza kutafuta matibabu. Vile nilipoanza kutafuta
Wakati huu alikuwa na miezi mingapi sasa wakati ulijua kwamba labda haya macho hayako sawa?
Miezi kama 6, 7 hapo.
Kwa hivyo wakati ulipojifungua hukuambiwa, hata wakati wa kliniki katika kipindi kile cha miezi 6, daktari ama mhudumu wa afya kukwambia?
Sikuambiwa chochote, haikuonyesha chochote. Alikuwa tu mtoto wa afya. So ilipofika wakati nikaona amezidiwa sana, machozi yanadondoka, haizi kaa na amani, ni kulia. Ikafika mahali nikaona jicho lake moja limeanza kuvimba. Sasa hapo ndo nikaanza kutafuta ushauri kutoka kwa daktari. Nikaenda kwa daktari, akaangalia mtoto, akaniambia mtoto ana tatizo linaitwa congenital glaucoma, na hiyo husababisha optic nerves zina fail. So macho yake haitakuwa na mahali, wacha niseme discharge ya kutoa uchafu. So ndio inasababisha jicho kuvimba. Sasa nikampeleka hospitali. Operation ya kwanza alifanyiwa Sabatia Eye Hospital, nikashughulikiwa, but daktari wakaniambia ilikuwa imemuaffect sana, so hao wanajaribu tu kumaintain. Nikakuja tukaishi, anapokuwa anazidi kukua, nikaendelea kumlea hivyo hivyo hivyo, but huwa wakati alikuwa na respond kwa mwangaza peke yake na kutambua tu sauti za mtu, but kukuona physically ilikuwa ni ngumu. So nikakaa hicho kipindi nikiendelea na matibabu, nikimpeleka for checkups nini nini, nikatoka hiyo hospitali iko huko upande wa magharibi, nikatoka nyumbani nikakuja Nairobi, nikaanza clinics hapa Kikuyu Eye Hospital. So kumpeleka huko nikabukiwa for another surgery, but it didn't go well. So nikakubali. Mara ya kwanza ilikuwa ngumu mimi kukubali kama mama, mtoto wangu ako na hii hali. Juu ukiangalia kwa familia hakukuwa na hali kama hiyo. Ikakuwa ngumu, but ikafika mahali nikasema nisipokubali hii hali nitakuwa ninamdhulumu mtoto, hana hatia na ni zawadi Mungu amenipa. Tuka walk that journey, check ups hivi hivi, madawa. So ikafikia wakati wa kwenda shule.
Alikuwa ni mtoto wako wa kwanza ama wa pili?
No, mtoto wangu wa pili, huyu wa kwanza yuko sawa. Ikafika umri wa kwenda shule. Vile mwenzangu amesema tu hapa, matatizo yalianzia pale kumtafutia shule. Unapata hizi shule niko Nairobi hapa.
Wakati huo mko Nairobi?
Unapata hizi shule ziko mbali. Si shule yenye utasema utapeleka mtoto asubuhi umchukue jioni. Unapata ziko mbali. So nikatafuta shule, nikapata shule moja iko along Jogoo Road inaitwa Our Lady of Mercy. Kuna nyingine Muthaiga na kuna nyingine hapa Kilimani. So nikaona Kilimani itakuwa na afueni kidogo juu unapeleka mtoto Jumatatu unamchukua Ijumaa. Nikaona hiyo itakuwa afueni kiasi, hata ni ruhusu anapokuwa kule mi pia namtafutia huko. So ni hivyo safari yetu ilianza mwaka wa 2017 nikimpeleka shule. Akaanza kusoma hiyo the braille machine. So tumekuwa hivyo mpaka wa sasa yuko grade ya 4. Lakini ilibidi sasa nikambadilisha shule juu ya changamoto zile zilikuwa pale shuleni. Ilifika mahali tukifungua muhula wa pili huu mwaka, bweni likafungwa ghafla kigafla. Tulipigiwa simu tukaambiwa Ministry of Education imekuja kuangalia bweni, ikasemekana haiko kwa hali nzuri ya watoto kukaa pale. Sasa changamoto zikaanza zaidi pale. Nikachukua mtoto nikaenda naye nyumbani. Nakumbuka hapo nilikuwa nimelipa karo kidogo, but sasa hii muda yote mtoto amekuwa kwa nyumba, hajakuwa akienda shuleni. Nikafanikiwa kupata hela kama imebaki mwezi mmoja watoto wafunge muhula wa pili, nikampeleka kwa shule nyingine Kangundo DB. Sasa saizi ndo mahali kijana wangu yuko, na nashukuru Mungu kwa hii safari.
Asante, na pia tunamtakia kila laheri katika hii safari ya elimu.
Asante.
Kijana mvulana mwenyewe yuko na umri wa miaka 12 na kama jinsi umeeleza ako grade ya 4.
Ndio.
Na kwa kawaida mtoto aliye na umri wa miaka 12 anafaa kuwa grade ya 6, 7 hapo. Ni nini ambacho kimechangia yeye akasalia nyuma kiasi?
Unajua watoto ambao wana changamoto ya kuona wanachukua muda mrefu kusoma hii device inaitwa braille machine, si rahisi.
Hicho kifaa.
So alichukua miaka 4 pale chini akijifunza. But nashukuru walimu wake, Teacher Cecilia and Teacher Jacqueline, walimsaidia zaidi na zaidi. Akashika hicho kifaa vyema, ndio akaenda sasa darasa la kwanza.
Umeeleza kuna hoja ambayo umetoa na ningetaka pia Ivan atatueleza, na pia Ivan ningependa pia utatupa kisa chako kwa sababu wewe pia huna uwezo wa kuona. Utatueleza pia wakati pia ulipoanza safari yako ya elimu. Kuna hoja ambayo ametaja, mtoto asiye na uwezo wa kuona inamchukua muda wa takriban kama miaka 4 kukielewa kile kifaa. Katika mataifa ambayo yamejiendeleza, hali ni hiyo hiyo ama uhaba wa hivi vifaa ndio unafanya watoto wetu walio katika hali hiyo kuchukua muda mrefu kuelewa hicho kifaa?
Ni jambo la kusikitisha ukisikia kwamba kijana ako na miaka 12 na ako grade ya 4, na kwa kawaida ni kwa sababu ya upungufu wa hizi vifaa. Hivi vifaa vyenye nimekueleza, bei iko juu sana, na kifaa kimoja
Kifaa kimoja ni takriban ndicho hicho ulisema 150,000.
inaitwa Perkins Brailler, na hilo ni moja tu. So utapata kwa darasa moja utapata watoto watano ama wa sita wanatumia kifaa kimoja. Sasa ukifikiria watafanyaje mtihani, Agnes, ni changamoto kubwa. Lakini nafikiria kwa usaidizi wa mashirika zingine tunajaribu kushirikiana na Kenya Society for the Blind na mashirika zingine kuweza kuhakikisha kuna vifaa kwa shule, lakini hazitoshi. Na serikali pia inajaribu, hatuwezi sema serikali haijaribu, lakini ukiangalia kwa kweli lile capitation yenye serikali inatoa haiwezi support hizi mashule kununua vifaa vyote kwa kila mwanafunzi. Hilo ni changamoto kubwa lenye tunajaribu kushirikiana na wafadhili, na ndio sababu hata tulikuwa kama venye ulisema, tuko na events kama hizo tulikuwa tunafanya Mount Longonot, tulipanda na wanafunzi ili tuweze kutafuta hela za kununua vifaa kama hizi, ndio tuweze kuhakikisha watoto wako shule. Tunahakikisha mtoto asibaki nyumbani kwa sababu hana uwezo wa kwenda shuleni. So hilo ni changamoto. Mimi kwa my own personal experience, mimi
Kabla tufike hapo, bado niko hapa kwenye hiki kifaa cha kila mwanafunzi.
yes.
Kila mwanafunzi kwa kweli anahitaji kuwa na kifaa chake, sio?
Kila mwanafunzi anafaa kuwa na kalamu.
Kwa sababu hii ni kalamu kwa kweli, kwa sababu hata mtoto yule mwingine aliye katika shule ya kawaida hakuna yule ambaye kalamu moja wanatumia wawili.
Hii ni kalamu kwake. Ako na kalamu, ako na vitabu. Kweli.
Huu uhaba unachangiwa na nini? Ni ukosefu wa fedha, ni kutotilia mkazo, ama ni kutojua umuhimu? Tatizo liko wapi haswa? Ama ni mapuuza?
Umejumuisha vizuri. Nafikiri ni zote. Kwa sababu serikali inaweza kuweka mikakati kuhakikisha kila mtoto anaweza pata kifaa. Hilo ni kitu serikali inafaa kuweka vikazo, lazima kutuliwe vikazo ndio ili kila mwanafunzi aweze kuwa na kifaa chake. Hilo ni jambo lenye linafaa kutiliwa maanani. Na sisi pia kama shirika lenye lili kuwa founded na Act of Parliament tunajaribu kama shirika, lakini haitoshi. Pia kuna other players kwa industry wenye wanasaidiana na sisi, lakini sio shirika za serikali. So pia tunawapongeza kwa hizo juhudi wanaweka, lakini pia tunaomba serikali pia itie maanani kwa hiyo maneno.
Lakini inawezekana kila mwanafunzi kuwa na kifaa chake.
Yes. Inawezekana. Inawezekana.
Haya, kufikia hapa mtazamaji, tunachukua pumziko fupi mno, baadaye tutarejea na kuendelea na mazungumzo.